Leo Jumamosi, nchi itasimama kwa dakika 90 kupisha miamba ya soka Simba na Yanga ambao watakuwa wanamenyana katika dimba la Taifa Dar es Salaam katika mwendelezo wa ligi kuu bara kuanzia saa 11 kamili jioni. Itachezeshwa na mwamuzi mwanamke Jonisia Rukia kutoka mkoani Kagera ambaye anatajwa na wengi kwamba amekuwa mkali na mwepesi kutoa kadi. Atasaidiwa na Sudi Lila Hamisi Changwalu, wote kutokea Dar es Salaam. Ali Sasi ambaye naye kutoka Dar es Salaam atakuwa mwamuzi wa akiba wa mchezo huo, huku akisimamiwa na akiwa Khalid Bitebo kutoka Mwanza na mtathmini wa mchezo ni Sudi Abdi wa Arusha. Vikosi ambavyo vinatarajiwa kupigana leo hii ni kwa upande wa Simba wanatarajiwa kuanza ni kipa Aishi Manula, Shomari Kapombe, Hussein Mohamed Hussein Tshabalala, Pascal Serge Wawa, Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Deo Kanda, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere, Clatous Chota na Francis Kahata. Yanga Farouk Shikalo, Mustafa Selemani, Ally Mtoni ‘Sonso’, Andrew Vicent ‘Dante’, Kelvin Yondani, Abdulaziz Makame, Mapinduzi Balama, Papy Tshishimbi, Yikpe Gnamien, Ditram Nchimbi na Patrick Sibomana. Kuna uwezekano kuwa mabadiliko kutokana na maendeleo ya wachezaji wa timu zote mbili ambao jana walifanya mazoezi ya mwisho kabla ya kutinga taifa. Mchezo huu ni mkubwa kwa nchi kutokana na kubeba kila aina ya historia, rekodi, lakini kubwa inawakutanisha wachezaji wenye uwezo tofauti. Makala haya yanakuchambulia wachezaji kadhaa ambao watakumbana hii leo dimbani. Tunaweza kushuhudia mchezo tofauti kabisa kutokamana na uwezo wao. Kelvin Yondani na Meddie Kagere, hii ni vita vingine tamu. Kagere ndiye kinara mabao akiwa nayo 9, kwa hiyo bila shaka atataka kufunga tena ili aongeze idadi ya mabao, lakini kingine ni kuendeleza rekodi yake ya kuwafunga Yanga, maana msimu uliopita yeye ndiye aliyefunga bao pekee la Simba kwenye ushindi wa goli 1-0. Yondani anafahamika kwa juhudi yake ya kukaba na wala hahitaji maelezo mengi, hivyo kwa namna yoyote atataka kuona Kagere akifunga kupitia upande wake. Wawa Molinga, hii ni vita mpya kati ya dabi ya Simba na Yanga msimu huu. Msimu uliopita tulishuhudia namna ambavyo mabeki wa Simba Pascal Wawa alivyokuwa anapambana jicho kwa jicho na striker wa Yanga Heritier Makambo, raia wa DR Congo ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Horoya ya Guinea. Wawa anakutana na moto mwingine leo kumdhibiti mkongomani mwingine wa Yanga David Molinga ambaye huenda akaongoza safu ya ushambuliaji ya Yanga. Vita hii tamu kwa sababu watu hawa wana tabia ya kutumia nguvu na wakati mmoja pindi wanapokabiliana na mpinzani. Bocco Dante, John Bocco na Vincent Dante huenda akakumbana leo kwa mara ya kwanza msimu huu. Bocco anacheza mchezo mmoja tu msimu huu baada ya kukaa nje akisumbuliwa na majeraha, lakini Dante yeye hajacheza kabisa na alikuwa nje ya kikosi cha Yanga kutokana na madai yake ya fedha za usajili. Hawa wakipata nafasi, kila mmoja atataka kumuonesha mwenzake na timu kwa ujumla kuwa ana umuhimu katika kikosi hicho licha ya kukaa nje kwa muda mrefu. Bocco ni mzuri kwa mpira ya juu kama ilivyo kwa Dante ambayo ni hodari pia wa kuokoa mipira ya juu. Falcao ni mzuri sana akiwa na mpira mguuni na spidi na uwezo wa kupiga mashuti, lakini pia ni mzuri katika kupiga mipira iliyokufa. Uzuri wa Wawa sio mtu ambaye anavumilia kupigwa chenga na kukimbizwa kimbizwa kama mtoto, hivyo huenda kutokana na rafu na uhuni mwingi baina ya wachezaji hawa. Nyoni Nchimbi, kila mmoja anajua uwezo alionao Erasto Nyoni, beki wa Simba, katika kufanya marking na kukaba kwa weledi wa hali ya juu. Kitu kikubwa zaidi ubebwa na uzoefu wake kuchukua ligi kuu na zaidi ya miaka 10 bila kushuka kiwango. Yanga wamefanya maingizo mapya katika usajili wa dirisha dogo ambapo wamemsajili Ditram Nchimbi kutokea Azam FC ambaye alikuwa anacheza kwa mkopo Polisi Tanzania. Nchimbi ni mshambuliaji wa kati, hivyo kama atapata nafasi ya kucheza katika mchezo wa leo atakutana na balaa la Nyoni. Uzuri wa Nchimbi, ana matumizi mazuri ya nguvu na kasi wakati wa kushambulia, hivyo tutashuhudia vita ya kingoni kwa sababu hawa wote wana asili ya Songea mkoani Ruvuma.
Gadiel Michael Niyonzima. Gadiel ni beki wa kushoto, kikawaida ni beki wa kushoto ukikumbana na upepo wa winga wa kulia Haruna Niyonzima amerejea Yanga, huku kiungo mshambuliaji lakini pia na uwezo wa kucheza kama winga wa kulia. Kwa namna ambavyo kikosi cha Yanga kilivyo kwa sasa katika eneo la kiungo, bila shaka Niyonzima atacheza winga kulia kama atapata nafasi ya kucheza. Hivyo Gadieli atakuwa na kazi ya ziada ya kumzuia. Uzuri zaidi wanajuana kwa sababu alishawahi kucheza wote katika kikosi cha Yanga msimu kadhaa ya nyuma. Jonas Mkude na Papy Tshishimbi, hawa wote ni viungo wakabaji katika timu zao, watakuwa wanapambana kuzisaidia ngome zao za ulinzi zisipate madhara. Vita vyao huwa ni kubwa pindi mmoja wao anapopanda juu kusaidia mashambulizi, kwa sababu wote wana matumizi makubwa ya nguvu na uwezo wa kukaba wa mipira. Clatous Chama ni kiungo mshambuliaji katika klabu ya Simba. Kama atapata nafasi ya kucheza leo, atakuwa anazunguka kwenye eneo la ambalo Abdulaziz Makame atakuwa analinda lisipitwe kizembe, lakini kubwa kikisaidia kusukuma na mashambulizi. Hawa ni viungo wawili wanaocheza soka tofauti kabisa. Chama ni mtulivu sana na anatulia, anatumia akili nyingi kwenye kila tukio analofanya, lakini Makame ni mpambanaji sana. Suala la kupitwa kizembe ni mwiko kwake, lakini kubwa zaidi ni mtu asiyekata tamaa pale anapoamua kukaba. Kwa hiyo leo kama hawa wote watacheza, tutaweza kushuhudia vita vya aina yake. Kuna uwezekano mkubwa katika mchezo wa leo Ally Mtoni ‘Sonso’ wa Yanga akacheza beki ya kushoto kutokana na kiwango cha chini alichokionyesha beki mpya wa klabu hiyo Adium Sare katika mchezo wake wa kwanza akiutumikia klabu yake dhidi ya Biashara. Endapo Sonso atacheza beki ya kushoto, kuna uwezekano mkubwa akakumbana na balaa la Ibrahimu Ajibu ambaye katika michezo mingi ya Simba alikuwa akitumikia kama winga kulia. Uwezo wa Ajibu unafahamika hasa akiwa na mpira mguuni mwake, lakini ubaya wa Sonso huwa hana uvumilivu pindi anaposhindwa kumkaba mtu. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia uhuni mwingi sana ukifanyika baina yao. Francis Kahata na Juma Abduli wa Yanga wanaweza wakakumbana leo katika mchezo huu kama wote watapata nafasi. Abduli ni beki wa kulia wakati Kahata akitumia kama winga wa kushoto, hivyo uwezekano wa wachezaji hawa kukabiliana leo ni mkubwa sana. Abduli hii sio mara ya kwanza ameshacheza dabi zaidi ya 5 za Simba na Yanga, lakini Kahata hii itakuwa dabi yake ya kwanza. Abduli spidi yake imepungua, ila ubora wake wa kupiga krosi upo vile vile, lakini Kahata sio mtu wa mbio na ni mtulivu sana akiwa na mpira na mzuri wa kupiga pasi za mwisho. Uwezekano wa Shomari Kapombe, beki wa kulia wa klabu ya Simba, kukabiliana na kiungo wa Yanga Patrick Sibomana ni mkubwa sana, kwa sababu katika mchezo hivi karibuni Sibomana amekuwa akitumikia kama winga wa kushoto. Kwa hiyo katika mfumo wowote beki namba 2 atapambana na winga wa kushoto. Kwa hiyo huenda leo tukashuhudia vita ya hawa watu wawili wenye matumizi makubwa ya akili, lakini kubwa wote wana kasi wakiwa na mpira mguuni na jicho zuri la kupiga pasi. Hii ni makala fupi ya wachezaji ambao hii leo watakaoanza katika mchezo wa leo dhidi ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo. Hii ni Kidani Stars. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Abdallah Hamza, asante.